Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Jambo la kwanza, nimekuja nyumbani. Iramba ni nyumbani. Iramba ni nyumbani. Nilizaliwa huku, nimekulia huku na nitazikwa huku. Kwa hiyo la kwanza nimekuja nyumbani. Hata siku kazi zote zimeisha, ikabaki moja niliyoizoea ya kuchunga kani dimi la kumongo itule kanunu. Kwa hiyo la kwanza nimekuja nyumbani. Na niliona kwa sababu ninyi ndio mlionituma, ndio mlinipa ubunge, na baada ya ubunge nikaonekana. Niliona pia baada ya kuwa nimekabidhi majukumu hayo nirudi nyumbani. Kwa hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, niliona nije niseme mwenyewe, watu wasinisemee. Ndio maana niliona gari izunguke jimbo zima, iwatangazie watakao kuwa na nafasi waje. Waje wasikie kutoka kwangu, watu wasinisemee. Kwa hilo ndo lilikuwa jambo kubwa lingine, watu wasinisemee, mnisikilize mwenyewe. Mwantegela Antoine. Kwa sababu usipoonekana yakiwa yametokea mambo mbalimbali kama tulivyosikia, watu wanaweza wakadhania labda jamukoli wefungile mahali katulila tilika soka ipa. Usipoonekana wanaweza wakadhania jamaa amejifungia mahali anaomboleza. Hapa hakuna msiba wala hakuna tatizo. Kwenye uongozi huu ni utaratibu wa kawaida. Hata mimi nilipokuwa na nafasi, kuna majimbo mengine zaidi ya 200 hawakuwa na nafasi. Kwa maana hiyo ni nini? Hata Singida tu tulikuwa na waziri mmoja, na tunamshukuru Rais bado anaendelea kuikumbuka Singida. Nilivyotoka mimi amepatikana mwingine tena Singida. Maana yake nini? Maana yake kuna wabunge 200 na ngapi wa majimbo, kuna wabunge karibu 300. Hawawezi wote wakawa mawaziri. Serikali inaundwa na watu wachache, tena kwa utaratibu huu huu wa kupokezana. Mimi nashukuru kwamba nimekabidhi bila kuwaaibisha. Ndege la Antoine. Kwa hiyo niliona nije ili msije mkasikia kwa wengine. Maanake wengine wakawa wanasema, nilisikia sikia tu mahali kwa msiu, kwenye wengine kwenye mitandao, mheshimiwa anaacha na ubunge. Uliona wapi? Uliona wapi mchezaji asajiliwe kwenye klabu yake ya kuchezea akaonekana timu ya taifa, alafu siku akiondoka timu ya taifa aseme hata klabu yenu basi sichezei? Hao ni watu wanaotaka kutengeneza kama jambo la ugomvi hivi. Mimi niwahakikishie hili si jambo la ugomvi, wala si jambo la tatizo, wala hampaswi kupoteza dakika moja kusononeka wala kuhangaika, wala msipate shida. Nilipopata fursa hii ilikuwa fursa, ila kuna mambo mlikuwa mnayakosa. Mojawapo, muda mwingi nilikuwa na majukumu ya kitaifa. Sasa hivi hata simenti ambazo wanaleta nitafuatilia kuhakikisha hazijaibiwa. Nitapata fursa nyingi ya kusimamia masuala yanayowahusu Wanairamba. Kwa hiyo niliona nije niseme mwenyewe ili msije mkatumia maneno ya watu wengine. Msije mkatumia maneno ya watu. Mimi nilianza hivi hivi. Wakati naanza nilikuwa mbunge wa kawaida na tukafanya mambo makubwa tu. Baada ya hapo chama na serikali kimenipa fursa nyingi mno. Nyingi mno. Nilipoingia nikawa mweka hazina wa chama.
Nimekaa baada ya muda nikawa naibu katibu mkuu wa chama. Nimekaa baada ya muda nikaenda nikapewa wizara ya fedha, nikawa naibu waziri wa fedha. Nilipotoka hapo nikapewa wizara ya kilimo, na hii ya juzi niliyopewa ya mambo ya ndani. Nashukuru sana chama na serikali kwa fursa walizonipa, na mimi niseme tutaendelea kushirikiana na chama na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Serikali ni ya CCM, serikali ni ya CCM, rais ni wa CCM, na ilani inayotekelezwa ni ya CCM. Hakuna barabara ambayo ilishaanza kuchongwa ambayo itaachwa kwa sababu jimbo halina waziri, haipo. Anakuntuike wala mlegeni pata ni shida ni ana kutulia nuku kidalu. Ile barabara ambayo ilishaanza kuchongwa itaendelea kuchongwa, ni ilani ya uchaguzi. Hivyo hivyo na maeneo mengine. Kwenye jambo la tatu nitafafanua kwa kirefu zaidi. Kwa hiyo niliona nije niwaelezee haya ambayo nimekuja nayo ili watu wakiondoka wasiendelee kusononeka. Manake kuna wengine walishaanza kusononeka. Msisononeke. Na wale wanaosema sema maneno kama waliokuwa wanasema wala hata kuja wala anaacha na ubunge, unajua watu wanawaza mambo mengi sana. Inawezekana wengine tuko 2018 hapa, wengine hata 2019 walishapita, wako mbele kabisa kule. Akole apika 20. Kuna wengine wameshafika 2020, kuna wengine wameshafika 2025, kuna wengine na 20 na ngapi. Mimi niwaambieni, pinali kukwenda kulombo aliko kuilagwa na muyega mile angawigie na muyega mile lenge lipolo kile ni mulisi alias. Yani eke kile kidaudau. Nugile lya kishalela no akolie ea. Naika na iya langi miaka na pikanga kule nugile lya kishalela no akolie ea. No akolie. Mnasikia ndugu zangu? Anayedhani naacha atajidanganya kwa kiwango kikubwa sana. Hivi ndo asubuhi hii mimi nakuja kufanya kazi wananchi wangu mlizoniamini nazo. Ni kama vile mfano aliosemea mwenyekiti, ndo hivyo hivyo kwamba ili uweze kuonekana timu ya taifa lazima kwanza kwenye klabu yako ufanye vizuri. Hakuna anayeonekana timu ya taifa bila kuonekana kwenye klabu yake. Kwa maana hiyo mimi narudi kwenye klabu, ni magoli tu. Sekondari zetu hizi ambazo tulishaanza mabweni, nitapata fursa kubwa zaidi ya kufuatilia hatua kwa hatua. Mwantegela Antoine. Na hayo ndo mambo yanayowahusu. Ndo yanayowahusu. Leo hii tulipata wasichana wengi sana ambao hawakufanya mtihani kwa sababu ya ujauzito. Tukabuni mradi tukasema tuanze bweni kila kata. Na tumeshapiga hatua kubwa. Na maeneo mengine wako hatua za kuanza. Na kuja kusimamia watoto wetu wasome ili miaka mingine wapatikane akina Mwigulu wengine. Singangane na mmoja, tusingangane na Mwigulu mmoja, tuhangaike na kutengeneza na Mwigulu wengine wengi. Mantegela Antoine. Tuna miradi kwenye afya hivyo hivyo. Nitapata fursa ya kusimamia kwa karibu. Mnaona kina Mpanda tulivyofanya miaka mingi sana hakukuwahi kuwa na kituo. Tunaenda kufanya, mmeona hatua ambayo tumeshafika, tunaendelea mpaka likamilike lile. Niliwaambia tutafanya hata kambi ili liweze kukamilika, tutaendelea nalo. Mnaona makao makuu ya tarafa ya Ndago pale, tunaenda na lenyewe kusimamia hilo. Na kwa Bondeni mpango nilionao ni kituo kimojawapo kikubwa kwa kata ya Mtoa kule Mbugani. Alafu na kwa viongozi niliokutana nao mnakumbuka upande wa Tulia na Kidaru tunataka tuweke ukanda mmoja wapo, tuweke senta mojawapo kubwa ili kupunguza akina mama wanaopata shida na watoto wakati wanatakiwa kuwaishwa hospitali kwa kupanda milima. Hayo ndiyo mambo yanayowahusu. Hatupaswi kuwaza kibinafsi. Kikaa ukaanza kulilia Ukikaa ukianza kulilia waziri utakuwa unawaza kibinafsi. Majimbo yako mengi, watu wako wengi. Haupaswi kuwaza kibinafsi. Pewa fursa unashukuru, na aliyetoa fursa akichukua unashukuru. Unashukuru. Na majukumu yana changamoto zake. Na wakati mwingine changamoto hizo ni kubwa kweli kweli. Inatokea mambo ya kutisha, kama siku ile tumeenda usiku, wala hujajua kama majambazi wameshaondoka ama la. Kuna vitu vya kutisha pia. Kwa hiyo ukikabidhiwa unashukuru, na pia ukikabidhi unashukuru. Mwantegela ndwana. Kwilinge kisa kisa. Tutaelekeza nguvu kwenye miradi yetu ya maendeleo. Naelekeza nguvu kwenye miradi yetu ya maendeleo. Tuna miradi ya umeme. Mkiangalia wilaya yetu ni kama site ya ujenzi. Kila eneo kuna nguzo. Kweli si kweli? Na maeneo ambako nguzo hazijafika wameshapita wale wa kupima. Ndulungu wamepita, mimi ninazo taarifa nafuatilia. Bondeni huko wamepita. Kuile mara basi kukisha lita kile tai. Napo ni kukisha lita ile. Kisha lita bado au kumeshafika? Wameshafika. Maneno ndo hayo. Tunaweka nguvu kubwa kwenye mambo ya maendeleo. Naombeni mtakapotoka hapa msitoke mkiwa wanyonge wanyonge. Msitoke mkiwa na manunguniko, wala msitoke mkiwa mnatumia kauli za watu wengine. Tumieni niliyowaambia mimi mwenyewe. Binafsi Mwategelambane. Binafsi mimi sina shida. Sema mwanane atakusio. Ama wanasema mwanane. Pombole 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 zipole pombole pombole. E pombole zake baba. E pombole zake mama. Pombole pombole. Mwategelane. Ishie nale kukulele mu familia na zitete ana ingi. Kudima kina kumesigile alikulaiza sana. Kunkambi aliiza. Moja masunsu kila ntondo. Lakini angwigele no kukulega kudima ukiloa manaka nkange kugenda mina nsawa kazile ni hasosika izagile nkange.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.